Tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo hoja ya kumtimua waziri wa uchukuzi kaunti hiyo Taufiq Balala inatarajiwa kujadiliwa hii leo licha ya chama cha ODM kuitisha kikao na wawakilishi wa wodi kuhusu swala hilo. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa ili kuweza kutueleza mengi kuhusu kikao hicho cha baadaye hii leo. Hujambo Mtalaki, tueleze tu hatua ambazo ODM imechukua kama imeweza kuwa na kikao na wawakilishi wodi hao.
Na Mashirima, kufikia sasa hatua ambazo ODM imeweza kuchukua tunaweza kusema kwamba labda hazijaweza kuzaa matunda. Kwa nini? Ni kutokana na kwamba kufikia sasa nimeweza kuona baadhi ya wawakilishi wa wadi ambao wapo hapa kufikia sasa na wanatarajiwa, wengi wanataraji kwamba wangekuwa katika kaunti ya Nairobi, na hapa tulipo ni nje ya majengo ya bunge ya serikali ya kaunti ya Mombasa. Na kinachoendelea kwa sasa, shughuli zinaendelea kama kawaida, lakini tunataraji mwendo wa saa 8 ndipo kivumbi kitatifuka kuhusiana na hoja hii ya kuweza kumtimua waziri wa uchukuzi Taufiq Balala, ambaye kulingana na baadhi ya wawakilishi wa wodi wamemlaumu kwamba yeye ni mtu mwenye kiburi, na ni kutokana na kwamba wameweza kumwita kwenye kikao kupitia ile kamati ya uchukuzi mara moja, mara mbili, mara tatu, hakuweza kufika. Na kutokana na hilo pia wakasema basi ni vyema kuweza kuwasilisha ile hoja ya kutokuwa na imani naye na kumtimua kazini. Lakini tunavyoongea kwa sasa pia tumeweza kudhibitisha kwamba spika wa kaunti ya Mombasa pia ambaye angepaswa kuwa katika kaunti ya Nairobi tumeweza kumuona katika maeneo haya. Lakini kwa mengi zaidi niko na mwakilishi wa wadi la eneo la Old Town, Amur Mufat, tueleze mengi, labda leo tutarajie nini?
No, leo ni siku ya kawaida kama siku zingine zozote. Leo tunatarajiwa kuingia bunge saa 8 kama kawaida. Sheria inasema wabunge wa kaunti ya Mombasa wanatakana waende bunge Jumanne, Jumatano asubuhi na saa 8, Alhamisi saa 8, si ndio? So tumekuja sisi kama kawaida yetu bungeni na tunajua hoja iliyoko mbele yetu, si ndio? Kulikuwa na hoja ililetwa Alhamisi ambayo sheria inasema baada ya siku 3 hoja hiyo italetwa nini? Bungeni. So tunasubiri kwamba tuone hoja ikiletwa ndani ya bunge na yale yatakayotokea baadaye mtajua kutokana na bunge litakavyokuwa limeamua.
Alafu pia tukizungumza mengi kuhusiana na hili swala, labda wengi baadhi yenu mnapaswa kuwa katika kaunti ya Nairobi. Je, uamuzi huu labda mmeuchukua kivipi?
Wajua, kwanza tuulizane sisi, mimi kama Amuri, mimi siko kwa hiyo list kwanza. Pili, walikuja na criteria gani kuchagua watu 14 ama 15 wakati shida iliyopo ni kaunti ya Mombasa? Mlengo watu wa 10 ama 14 walitumia criteria gani wakati swala lililopo hapa ni wabunge wa Mombasa? Halihusishi watu 14, linahusisha bunge la Mombasa. Kwa sababu hatuelewi criteria iliyochukuliwa kwamba kusamwa na watu 14 ama 15. Tunaheshimu chama, nataka uelewe, tunaheshimu chama, lakini chama pia tatizo lililoko ndani ya Mombasa County si la mtu ama watu 14, ni la bunge la Mombasa. Kama kuna kitu kama ingekuwa ni bunge la Mombasa wote, waheshimiwa wote waitwe kwa chama, tusikilizwe, alafu wajue ukweli wa mambo yako wapi. Lakini kuchagua watu, kulenga watu fulani haijakuwa ni haki. Hata mimi naona si haki hiyo, kwa sababu kupeleka watu fulani na wakati watu ni bunge zima la Mombasa. Shida iliyoko ni bunge la Mombasa, si watu walengwa 14 ama 15. Mimi hiyo naona kuna tofauti fulani.
Huenda labda ikaleta mtafaruku kati yenu na chama.
Hakuna tafaruku, chama tunakiheshimu. Nataka niregelee, tunaheshimu chama na wakituita tutaenda, lakini tutaenda kwa minajili ya kwamba tunaheshimu chama na haki, lakini itendeke, kwa sababu hatutakubali waende watu 14. Mimi mmoja nitawa company, wakienda 14 mimi nitakuwa 16 au 15, mimi pia nitaenda, kwa sababu ni wenzetu, in solidarity to our colleagues. It cannot be selected people, no. That one we cannot accept.
Alafu pia kumekuwa na tofauti, na ukiangalia kwamba ile gavana amekuwa akisema kwamba yeye anawaunga mkono mawaziri wake, lakini nyinyi mngependekeza kwamba kuna mambo mawili matatu mnahisi kwamba Taufiq Balala na Edward Nyale pamoja na Kevin Kialo waweze kujiwasilisha na muwapige msasa zaidi.
Nataka itoke wazi katika vyombo vya habari. Hakuna mtu katika County Assembly ya Mombasa ana shida na Hassan Ali Joho, gavana wetu. Nikiwa mimi mmoja wao, nyinyi mnajua. Mimi ni mmoja wao katika watu ambao hata kirushwa kisu itaningia mimi kwanza, itampata Hassan Ali Joho. Lakini utendakazi wa mawaziri, utendakazi wa mawaziri tunasema, ikiwa mtu hawajibiki, kila mmoja atabeba msalaba wake mwenyewe. Wasichukue misalaba wakimpelekea Hassan Ali Joho. Tunamheshimu, tutamheshimu na tutaendelea kumheshimu.
Kama kaunti ya Mombasa na kama assembly ya Mombasa. Hakuna shida na Hassan Ali Joho. Na wenyewe watu wa magazeti nataka niwaambie vizuri sana. Msibadilishe yale mazungumzo tunazungumza sisi. Hatuna shida na Hassan Ali Joho kama gavana. Tuna shida na utendakazi ya mawaziri alowaeka. Kama waziri hawajibiki, basi atabeba msalabani wake mwenyewe.
Haya, twende hivi sasa. Jana alisema mwenyewe kwamba yeye hana shida na mawaziri wake, anaona wanafanya kazi, na tatizo ni kwamba nyinyi huenda mnataka kitu kidogo. Hilo ndio gavana aliweza kusema.
Mimi namheshimu ndugu yangu Hassan Ali Joho, gavana wangu, tena nampenda. Ningependa afafanue, ataje kwa majina ni nani, ni kwa sababu unaposema in general unatuingilia sote. Kama kuna mtu, gavana ni mtu ana akili timamu, ni mwerevu, ni mwelewa, amtaje mtu kwa jina fulani na fulani na fulani, so watu waelewe Mombasa hii vita hivi si va mtu mmoja. Kama mtu mmoja mbaya, yule mbaya atolewe kwenye abaki na ubaya wake, lakini tusichanganywe wazuri na wabaya. The thing is tunachanganywa wazuri na wabaya. It's not acceptable, boss.
Asante sana. Na shukrani sana kwa muda wako. Naam, swala hilo linakueleza jinsi utata ulioko na uzito wa mambo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika kaunti hii ya Mombasa, na kile ambacho tumeweza kudhibitisha ni kwamba kati ya wawakilishi wa wadi 42 ambao wako katika serikali ya kaunti ya Mombasa kwa sasa, 38 tayari wamekwisha tia kidole wakisema kwamba wapo tayari kumfutilia mbali ama kumtimua Taufiq Balala. Na baadhi ya mambo ambayo wanasema ni kuhusiana na utendakazi, na wanasema kwamba katika sekta ya uchukuzi na kitengo cha kuweza kuboresha taa na kuona wakazi wa kaunti ya Mombasa wameweza kuboreka, ni kwamba kuna zaidi ya shilingi milioni 181 kila mwaka ambazo Taufiq Balala amekuwa akitengewa hususan kuweza kuboresha taa na kuona kwamba Mombasa imeng'aa, Mombasa imemetameta. Lakini kulingana na wakilishi wa wadi kwa miaka 6 ambayo ameweza kuwa uongozini chini ya gavana Ali Hassan Joho katika sekta moja hii ya uchukuzi, hawajaweza kuona matunda hayo, na kitita kikubwa cha fedha ya serikali ya kaunti ya Mombasa kimeelekezwa katika upande ule, na wanasema kwamba kulingana na zile fedha ambazo wameweza kutenga kama serikali ya kaunti Mombasa na wawakilishi wa wadi wanataka majibu, na ndiposa basi alipokosa kufika mara tatu mbele ya wawakilishi wa wadi hawa, wamepanga sasa hii leo basi watakuwa wakijadili hoja hii muhimu sana. Na kwa sasa labda tuweze kusubiri ni kipi ambacho kitaweza kujiri mwendo wa saa 8, kivumbi kitatifuka au la, Taufiq Balala atatimiwa au la. Hayo yote ni mida ya saa 8 na kuendelea.